Unapokuwa unaandika wasifu wako binafsi pale ambapo unahitaji kupeleka kwa mwajiri wako ambaye unahitaji kuajiri. Na wengi wamekuwa wakifanya makosa makubwa hasa kwenye uandishi wa curriculum vitae au tunaita CV. Sasa mimi nataka nikufundishe, nataka nikuonyeshe makosa gani ya kuepuka pindi unapokuwa unafanya uandishi wa CV. Moja ya kosa tunasema ni false details. Baadhi ya watu wanajikuta wakiandika taarifa ambazo si sahihi pale ambapo wanafanya job application na wameambiwa waambatanishe pamoja na CV zao. Wanajikuta wakiweka taarifa ambazo si za kwao au taarifa ambazo ni za uongo. Sasa kitu kimoja ambacho tunasema waajiri wanakoreka nacho ni kwamba wataangalia information zako, wakikuta zina unmatch, baadaye wanakutupa, kwa sababu let's say wewe unasema ulishawahi kufanya kazi sehemu fulani, lakini kimsingi hujawahi kufanya, wataenda kukata, kwa sababu watu wengi wana tabia ya kwenda kufuatilia yale maeneo ambao unasema ulishawahi kufanya kazi. Sasa kama haujawahi kwenda kufanya kazi, basi utakuwa umejiroga na hatimaye utajikuta CV yako ikitupwa na unashindwa kuitwa kwenye job interview. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho nataka uzingatie na kukiepuka pindi unapokuwa unaandika CV yako. Sasa kitu cha pili tunazungumzia wrong contact information. Watu wamejikuta wakiandika CV, wanaandika wasifu wao binafsi na wanaambatanisha kwenye barua zao za maombi ya kazi, lakini kitu pekee wanachokuja kukisahau ni kwenda kuweka wrong contact information. Inawezekana ikawa ni email au ni namba za simu. Inawezekana ni kwa kukosea au kwa kukusudia. Wengi unajikuta mtu anaweka email ambayo sio sahihi, au anaweka tunasema namba za simu ambazo hazipatikani au namba za simu ambazo zishapotea. At the end wanajikuta pale wanapohitaji kwenda kuitwa kwenda kwenye interview wanakosa kupatikana kwa sababu waliweka wrong contact information, au wanaweka email ambazo zilikuwa zikitumiwa muda huo na hazitumiki tena, baadaye hawafikiwi na taarifa za kuitwa kwenye interview na wanajikuta wanakosa kuitwa na hatimaye wanakosa kabisa kazi waliokuwa wanaiapply. Na kitu kingine cha tatu ambacho ni kosa kubwa ambalo watu wanafanya tunaita too much details. Imeelezwa kwamba watu wengi ambao wanaandika maelezo mengi sana kwenye CV zao au kwenye wasifu wao binafsi wanakosa kuitwa kwenye interview kwa sababu wanakuwa wameandika vitu vingi sana. Sasa ukiandika vitu vingi sana, waajiri wanasema hivi vitu ni too much boring. Wanachokihitaji ni kwamba CV yako iwe ni short and clear, halafu iwe ni attractive, imvutie mwajiri wako atake kuisoma kwa haraka haraka. Akiona ni ndefu kupitiliza, tafsiri yake ataiangalia na ataitupa huko na atataka kusoma zile ambazo ni fupi zaidi. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho nataka ukizingatie, hakikisha inakuwa ni short and clear na inakuwa ni detailed, sio ndefu halafu inakuwa sio detailed. Kwa hiyo hakikisha unazingatia kitu cha namna hiyo. Lakini kosa jingine ambalo watu wanalifanya ambalo ni kosa la nne, watu wanatoa unmatching work experience. Unmatching work experience ni yani, tunasema experience au uzoefu wa kazi ambao haulingani na kile kitu ambacho wanakuwa wanakiapply au wanakiomba kwa wakati huo. Let's say mtu anaomba kazi ya ualimu, lakini kwenye kuweka uzoefu wa kazi yeye anaweka uzoefu kwamba alishawahi kuwa mlinzi mahali fulani. Automatically hauwezi ukawa considered au hauwezi kuzingatiwa au maombi yako hayawezi yakazingatiwa kabisa, hasa kwenye application yako. Kwa hiyo hakikisha kile ambacho unakiweka kama ni uzoefu wa kazi, basi una match na work experience au una match au unafanania na kile ambacho unakuwa unakiomba. Kama unaomba kazi ya walimu, basi hakikisha work experience yako umepata kufanya kazi ya walimu mahala fulani. Lakini namba tano tunasema ni kwamba watu wanaandika unmatching relevant experience. Unmatching relevant experience. Sasa hii kama unaweza kuona ni kama inalingana na ya hapa juu, lakini kimsingi hailingani. Kwa sababu gani? Tunasema hii ni unmatching relevant experience. Unahitaji kutoa experience au uzoefu wa kazi kwenye sehemu unao apply ikiwa inalingana na kile unacho apply na kitu ambacho uliwahi kukifanya. Kwa it should be relevant. It should be relevant na iwe na uhalisia kwamba ulishawahi kufanya kitu cha namna hiyo. Kama nilivyosema kuhusiana na false details, kwenye false details, na hapa vile vile hawa waajiri wana tabia Ya kwenda kuangalia sehemu ambazo umewahi kufanya kazi au kuwapigia watu ambao una claim kwamba ni waajiri wako, na ikiwa utaweka wrong information au wrong details au unmatching relevant experience, basi utakuta ukikosa, kwa sababu watu wengine ambao inawezekana una apply basi waliwahi kufanya kwenye taasisi ambao una claim kwamba ulishawahi kufanya. Kwa hiyo utajikuta wakikukata kwa sababu umetoa vitu ambavyo sivyo. Hivi ni vitu baadhi tu ambavyo utajifunza, lakini kwenye episode ya pili tutakuja kuonyesha namna gani ambavyo watu wanakosea zaidi kwenye CV zao na hatimaye wakijikuta hawaitwi kwenye interview. Zingatia mambo haya, you will never like to be called in your interview. See you in a thank you.